Virusi wako kiwango gani? Dada mmoja wakati niko safari, yuko Magomeni hapa, amenipigia kanambia, na nilimrekodi na aliniomba nimrekodi, na akasema yuko tayari. Aliambiwa virus wanapanda, akaambiwa wanashuka. Swali letu au nukta yetu muhimu, kumbe kuna uwezekano wa kutokula karanga miaka 9 na virus wasiongezeki na asiwe na dalili yoyote na apate watoto hawajaambukizwa na mumewe ambaye anashirikiana naye hajaambukizwa. Kama hivyo sivyo, sisi tunachosema kama viral load au mzigo haupo kwa muda wa miezi 3, ni hiari yako, ni mapenzi yako kuendelea kuamini wewe ni positive. Ni hiari yako kabisa, lakini sio nukta ya mstari ule, hapana. Ile ni memory, ni kumbukumbu tu, ni dawa iliyotengenezwa na wenye hodari wa kufikiri kuweza kupata ishara damu ya muhusika ina kitu gani. Ikiwa imeonyesha kuwa ina tatizo fulani, ni jambo muhimu zaidi kuanza kuchukua hatua ya kuanza kufuatilia. Ndio maana watu wanaenda kuangalia CD4, ndio maana watu wanaenda kuangalia CD8 na vitu vingi wanaangalia ili kupata uhakika mtu anasumbuliwa na nini, yuko hatua gani, namna gani tunamsaidia. Ukitetea kisichokuwa na nguvu, unapoteza muda wako bure, kwa sababu hawa wa Afrika si wajinga kama unavyodhani. Leo katoka mtu nje kasema haendi safari yake paka aje kuniona, kwa sababu anapima na anaona, anatembea duniani anaona. Sisi tumesetiwa kwenye vitu vingi sana. Sisi tuwe waumini wa kufata. Mtu mmoja rafiki yangu Msomali aliniambia, T.R.Msigwa, mimi naye tumekosana kwa sababu hiyo. Akanambia hawa tuwaletee mzungu, tukiwaletea mzungu hawa kila kitu kinapita bila wasiwasi wote, lakini somo Afrika mwenzako itakuwa tabu. Haya unayosema ungeyasema kwa lugha nyingine, hapo mbele kuna mzungu wangeamini, kwa sababu hawaamini na hawamwamini mwenzao kwa sababu ya ulimbukeni, sio taaluma. Na ndiyo maana tuna shahada nyingi sana barani Afrika, shahada za kutosha, lakini bado ni maskini wa kutupwa. Na ukilisema hili halipendezi kwa wakubwa. Mkubwa anachotaka ni kupigiwa makofi tu. 90% ya wakubwa, lakini wakubwa na kujitambua, atasikiliza kwa kina na kuchukua hatua madhubuti, kwa sababu unamfundisha, unamueleza. Waswahili wanasema mpinzani si adui, anakuimarisha kwa kutizama kwa ufasaha kile anachokipinga ili akupe nafasi wewe wa kuchukua hatua madhubuti. Sasa ukiwa na akili kama gari utajenga uadui, kwa sababu hutaki kuambiwa ukweli na hutaki ukweli wenyewe. Wewe utaanza kutumia nguvu na utaanza kutumia vitu ambavyo havipo kwa sababu tu hukubaliani na uasilia. Sasa tushamfikisha mtu miezi 3, hana mashine inasema virus wako chini ya kiwango. Na hapa ndo kuna mtego wa ugonjwa wenyewe. Huwezi kusema mtu huyu ni mzima wakati huna ushahidi huo.